Mm. Sasa nikakumbuka jana, nikasema da, mzee ataongea na wenzake nijue
Hamna shida.
wanaweza waka, lakini kwa uzoefu wale wanaweza wakishafanya ile wiring na nini
Ukishafanya wiring manake ndio unaanza hiyo process.
hiyo process ya.
Kwa kwanza kabisa anakuja surveyor. Yule surveyor ndio mchawi mwenyewe.
Mm. Ah, yule.
Yule surveyor. Ila kwa sababu mimi niko Ubungo, ni rahisi kuwa face wale kwa sababu wale wako chini.
Mm. Mm. Aha.
Wako chini, kwa hiyo pale hamna shida, madereva wapo pale, watu wengi wapo.
Mm.
Mtu ukimwambia natoka Ubungo TANESCO anaogopa.
Ah, okay.
Ubungo siko viongozi bwana,
Ah, wakubwa wako huko.
wakubwa wako hapo.
Lakini sasa hivi kuna changamoto ya kukatika kwa umeme kama jana maji hamna.
Maji hakuna, maji hamna maji kabisa.
Do.
Huko sehemu ya uzalishaji, mfano kule Kidato, Pangani ya Tanga ile, Kihansi kule Morogoro ndani Mlimba kule, kuna
Ah. Mm. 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 Mlimba. Mm.
Nyumba ya Mungu,
Nyumba ya Mungu.
huku Moshi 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 huku mabwawa yamekuwa yako empty kabisa maji.
Mm. Do.
Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu Mungu mvua zinyeshe, maana umeme wetu sio wa maji.
Ngoja. Mm. Mm.
Labda huu mradi wa Rufiji kwa sababu kule ni maji mengi, hakutakuwa na mgao sana ule ukishakuwa tayari.
Mm. Mm. Ishakamilika wewe.
Ule kule hamna shida, maji mengi sana Rufiji, na walivyoyatega, hata kama mvua ikinyesha kwa muda mrefu, utakuwa maji, uzalishaji utakuwa unaendelea.
Mm. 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 Ya, sasa kama jana da nashika pasi tu.
Hey, unashika pasi umeme umekatika. Sasa kama huu umeme wa gesi hapa Ubungo pale unafanyiwa tu ukiritibu, hiyo ndio ungekuwa mzuri zaidi wa gesi.
Eh, eh, eh. Kwa nini sasa?
Nchi hii nchi ngumu sana,
Mm.
nchi ngumu sana. Labda kiongozi wa juu atakuwa anataka mambo yaende vizuri, au wa chini wanamwangusha.
Mm.
Vijana hapa katikati wanamwangusha sana. Kwa hiyo nchi ni ngumu, na ndio maana namuona Magufuli alikuwa mkali,
Mm. Mm. Mm.
kwa mkali sana.
Na ilikuwa naenda mambo
Na ukiwa mkali sana huwezi kuishi.
watakuondoa.
Uishi, unaishije blaza? Huwezi kuishi.
Eh.
Hiyo kamwe nakwambia huwezi Afrika, labda Ulaya.
Mm. Mm.
Huko watu wanapenda ujanja ujanja sana.
Mm.
Na ndio maana mama unamuona yuko kimya.
Mm.
Kikwete ashamwambia bwana, hii nchi ngumu.
Mm.
Na ndio maana Kikwete anasema mimi wanaongea maneno yao nasikiliza.
Mm.
Lakini mambo hakai na kitu.
Kifua chake.
Magufuli yule jamaa hatari.
Halo, nzuri, habari yako? Naam. Eh.
Kibamba inajengwa sana na wao.
Mm, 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 mm,
Kibamba si Dar es Salaam bwana.
mm,
Na kama kwenye shirika letu sisi lina, yani ndio sehemu ambayo chakula kwa watu wengi sana.
mm, mm.
Kwenye shirika watu.
Lakini afya yako ikoje ukifanya tathmini ya afya yako?
Mimi afya yangu haina shida sana. Yaani kusema ile na shida sana ya kiafya, hapana.
Mm.
Sina.
Una shida ya nini? Yaani shida iko wapi yani?
Sina shida sana. Yaani tu yale mambo yale ya kawaida, mfano yakija nikijisikia vibaya nikipima malaria, labda mkojo, basi.
Huna shida? Mm. Mm.
Tokea uanze kunywa dawa mpaka leo ni siku ngapi? Na Siku 21.
21 leo. 21.
Okay. Na kitu gani umeona mabadiliko katika mwili wako na
Mwili wangu naona una mabadiliko ya dawa.
ya dawa? Kwa maana ipi?
Yaani kwamba naona kama zile dawa ziko mwilini,
Mm. Mm.
zinafanya kazi, lakini hazinichoshi wala sijisikii kukosa hamu ya kula wala sina ninapoumwa.
Mm. Mm.
Nadhani siku hiyo tu pale nilikwambia bwana nina malaria, nahisi nina malaria, ukaniambia basi tumia dawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikatumia mseto ukaisha.
Mm.
Na mimi sijawahi kutumia zile dawa.
Ah, zile za wakubwa hujawahi kutumia.
Sijawahi kutumia.
Okay. Na hawajakupa kadi yao na hujaenda?
Nilipima Geita, nakumbuka siku ya kwanza nikupigia nikiwa Geita.
Mm. Ah, Geita.
Nikakupigia simu nikiwa kule. Kwa hiyo nilipima sasa kwa ile kuhamaki nikaichana ile kadi.
Mm. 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 Mm.
Unajua tatizo ni zito eh?
Mm. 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 Mm.
Nikaichana ile kadi, lakini baadaye nikatuliza tu moyo basi, mbona mambo ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, baada ya kusema mambo ya kawaida sasa katika kukaa tu kwenye simu naangalia mambo mengine ndio nakuona sasa.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nijaribu kuwasiliana na yule brother nimsikilize.
Mm. Mm. Okay.
Lakini wewe una mgao hapa, naona umeme unao.
Ah, sisi hapa bwana, hizo siku nyuma tulikuwa na changamoto, lakini hizi siku mbili tunashukuru hapa hatuna mgao.
Eh, eh, hamna mgao.
Mm. Hizi siku mbili kwa kweli.
Kama kule mimi ninakokaa pwani mgao mdogo sana.
Mm.
Kule kila wiki mara moja kule.
Ah,
Kama mimi niko karibu na Mlandizi.
ah, ah.
Kwa wiki Jumatano, kila Jumatano ndio wanakata.
Kuna wanakata umeme.
Lakini siku zote umeme.
Mm.
Ila mjini huku naona mgao sana huku.
Ya mjini mgao mkubwa.
Kwa sababu matumizi nayo ni makubwa.
Mm. Mgao upo.
Tunashukuru wamembadilisha yule mkurugenzi yule na yule waziri.
Mm. Lakini chachu ni mkurugenzi au chachu ni wao wenyewe kwenye mambo yao ya
Chachu ni kwamba mkurugenzi na yule Makamba, kwanza Makamba ni mjanja mjanja.
Mm. Mm.
Na hata Magufuli alimkataa sana yule bwana.
Mm.
Lakini pili, huyu mkurugenzi alikuja kutuharibia kidogo.
Mm. Mm.
Yaani yeye kuacha kudili na kazi iliyomleta, akawa anadili na wafanyakazi.
Mm.
Kuwasimamisha kazi vibarua, yaani anapunguza watu.
Mm. Mm.
Hata walioajiriwa walisema kwamba wafanyakazi 1,000 wamezidi kwa sababu kaja na mfumo wake mpya, kwa hiyo alikuwa anataka kutoa watu.
Mm.
Watu wakamsema sema akawaacha. Kwa hiyo yeye alikuwa sana anadili na watu. Hadili na matatizo ya umeme, shida nini nini, akawa anadili na watu.
Mm.
Sasa unajua watu ni wengi na shirika kubwa, watu wana watu wao.
Mm.
Kwa hiyo yale maneno yakawa yamemfikia, ndio mama kumteua yule Biteko yule kama waziri wa nishati.
Mm. Mm. Mm.
Biteko ndio akamwagiza aende pale Ubungo kuongea na wafanyakazi. Kwa hiyo katika kuongea nao, maongezi yake akawa kama anamsema yule mkurugenzi.
Mhm. Mm. Mm.
Umefika sehemu umeacha kudili kitu kilichokuleta, unadili na watu. Watu watakusaidia nini? TANESCO inataka watu, serikali inataka kuajiri watu kupitia TANESCO, wewe unawatoa watu. So, kwa hiyo alisema maneno mengi kidogo. Tukajua hata mkurugenzi yule hana siku mbili, kweli naye akatolewa.
Mm.
Sasa aliyeletwa ni fundi, yaani yeye ni asili yake umeme.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo ile ni nzuri, unajua kila mtu na sekta yake.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yule bwana ndio amepewa naye miezi 6 na mama.
Mm. Ah, miezi 6.
Lakini yeye amesema kwamba hakuna ujanja, ni kwamba maji hakuna. Tusilete siasa, maji hakuna.
Mm.
Alitembelea vyanzo vyote akaona maji hakuna, akatangaza maji hamna, basi hatuwezi kupata umeme.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunamtegemea huyu aliyekuja ni mtu wa umeme.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hata hizi safari tunazosafiri si ndio tunapata riziki. Alizifuta huyu bwana.
Mm.
Watu walilalamika sana. Mishahara haitoshi, mishahara watu washaikopea.
Mm. Mm. Mm.
Mishahara ni madeni.
Mm.
Mtu ana mshahara milioni 1 anaenda kupata 200,000 tu.
Mm.
Sasa akipata safari na overtime kidogo angalau inasaidia saidia.
Mm. Hiyo vinasaidia saidia.
Sasa yule vile vyote akaja akaviondoa vyote.
Mm. Mm.
Kwa kweli iliwauma sana watu.
Sasa bwana, hichi kipimo chako kinaonyesha negative, lakini sio nzuri sana, lakini sitakiwi nikutambue kama wewe ni mgonjwa kutokana na kipimo kinavyosema.
Ndio. Ndio.
Ni wiki ya mbali sana Kwa kipimo hichi ninavyokifahamu, kama ugonjwa upo utakuwa ni 1%, lakini mpaka upewe miezi
Ndio. Mitatu tena.
ndo tuje kuthibitisha kama wewe ni positive. Kwa hiyo sasa inakulazimu kukaza buti na dawa hii 1% iondoke. Sasa ukicheza hapa tunarudi mwanzo.
Ukicheza kwenye ngono.
Ngono hata kuto kutumia dawa tunarudi tulipotoka.
Ndio. Kwani huwa vinazaliwa,
Virus ni kitu kinajizalisha tena kwa haraka sana.
vinajizalisha kwa haraka sana.
Yaani ungepata wiki nyingine kama huko kazini, tungekuwa tumemaliza hii biashara.
Eh,
Lakini sasa kama utakuwa kazini, usioni haya kupaki gari sehemu, kunywa dawa na kuendelea na time.
eh, ndio.
Hilo litatusaidia. Lakini ukiona haya tunarudi nyuma. Yaani ukimisi dawa hata siku moja tutakuwa tumepata hasara kubwa sana. Kwa hapa kumfikisha mtu hapa afu arudi nyuma,
Mm. Sawa, sasa napataje ile 4N9?
inakuwa kwa nani peke yake au?
Eh.